Vikosi vya Ukraine vilivyoko Severodonetsk vimetakiwa kuondoka kwa mujibu wa afisa wa ngazi ya juu wa eneo hilo. Mji huo ndio kitovu cha uvamizi wa Russia huku Moscow ikijaribu kuchukua udhibiti wa sehemu kubwa za mashariki mwa Ukraine. Kusalia katika nafasi ambazo zimeshambuliwa kwa miezi mingi haina maana. Gavana wa mkoa wa Luhanski Serhiy Haidai alisema vikosi vya Russia vimepiga hatua katika siku za hivi karibuni na vinakaribia kuzunguka jiji hilo na mji wake pacha wa Lysychansk. Wamepokea maagizo kurejea kwenye nafasi mpya na kutoka huko waendelee na shughuli zao, Bwana Haidai aliambia television ya Ukraine. Hakuna maana ya kukaa katika nafasi ambazo zimeharibiwa kwa miezi kadhaa kwa sababu ya kubaki, alisema. Miundo mbinu yote ya jiji imeharibiwa kabisa, Bwana Haidai aliongeza. Na zaidi ya 90% ya nyumba zikiwa zimepigwa makombora na 80% kuharibiwa vibaya. Uvamizi wa Russia dhidi ya Ukraine ulioanza mnamo Februari umekuwa ukilenga Severodonetsk na mji wake pacha wa Lysychansk kwa wiki kadhaa. Ni nafasi za mwisho zilizosalia za Kiukraine katika eneo la Luhanski, moja ya mikoa miwili inayounda Donbas ya Mashariki. Siku ya Alhamis, vikosi vya Russia vilichukua udhibiti wa maeneo zaidi kusini mwa Severodonetsk na Lysychansk na kuzua hofu kwamba vikosi vya Ukraine vitazingirwa huko hivi karibuni.